Maombi ya kujinyenyekesha
The prayer of humbling yourself
na jinsi yanavyoweza kutenda kazi.
and how it can work.
Maombi ya kujinyenyekesha mbele za Mungu
Humbleness prayer before God,
yanaletaga majibu hata mahali ambapo ilishindikana.
it brings answers, even to the place that it was impossible.
Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 6 na wa 7,
The Bible says in the book of First Peter chapter 5 verse 6 and 7,
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu.
humble yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa umeona neno unyenyekevu hapo?
Have you seen the word of humbleness?
Nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio nini?
He said, humble yourselves before the hand of God, the mighty God.
Ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake.
And he gonna uplift you on his own timing.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
He said, cast on you all your burden to him,
kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
because he deals with your problems.
Bwana asifiwe. Biblia nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Wa Mungu ulio, ili awakweze. Kuna kukwezwa manake kuinuliwa. Mahali ambapo usingeweza kukwezwa na Mungu, hata kama umetumia maombi ya aina gani, maombi ya kujinyenyekesha yanamkwezaga mtu. Tunaenda sawa? Ndio maana nasema nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Ulio hodari, naye atawakweza. Hajasema atawasikia tu, anasema atawakweza. Alafu anaeleza, anasema maana yeye Mungu, mstari wa 7, hujishughulisha sana na mambo yenu. Na mambo yenu. Yaani mambo yenu manake mahitaji yako, maombi yako, shida zako, shamba lako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako, safari zako, hayo yote yako kwa mwanadamu. Ni sawa si sawa? Ndio maana hapo anasema Mungu hujishughulisha sana na mambo yenu. Sasa sikiliza. Mungu ili ajishughulishe sana na mambo yetu, ahusike na mambo yetu, ni lazima kuna maombi yanaitwa maombi ya kunyenyekea. Nisikilize kidogo. Kuna aina kuu mbalimbali za maombi zinaweza zikafika hata 4 au 5. Kuna maombi ya vita, kuna maombi ya shukurani, kuna maombi ya maombolezo, kuna maombi ya kunyenyekea. Na kila idara ya maombi ina wakati wake. Wakati wake utaujua pale unapomtegemea Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Maana anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5b, anasema Yesu anasema katika Injili ya Yohana, anasema maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya jambo lolote. Tunaelewana? Sasa Mungu anaweza akakuinua kwenye maombi ya vita. Kwa mfano, akikuinua akikwambia ni saa ya vita, utajuaje ni saa ya vita? Utanisikiliza kidogo. Utajuaje ni saa ya vita? Kuna maombi ya vita. Hebu sema kuna saa ya maombi ya vita. Na maombi haya utajulishwa katika ulimwengu wako wa roho, ama maono yako, ama ndoto yako, ama moyo wako. Tunaenda sawa? Mungu ana njia nyingi ya kumjulisha mwanadamu ambaye amempenda anatembea naye kabla halijatokea jambo. Biblia inasema anakupasha nini? Habari. Mungu hafanyi jambo lolote isipokuwa amekuambia wewe. Unaweza usiwe nabii, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni Mkristo uliokoka, Mkristo unayemtegemea Mungu, Biblia inasema hivi, hajafanya jambo lolote lile isipokuwa amewaambia watumishi wake manabii. Sikiliza, unaweza usiwe nabii lakini wewe ni mtumishi wa Kristo. Anasema hawezi kufanya jambo lolote asitakuambia, atakupasha habari. Kwa hiyo sikiliza, kama Alimpasha Farao habari wakati njaa inakuja kwenye taifa lake, miaka 7 ya unono na baadaye miaka 7 ya njaa. Aliongea na Farao, mtu ambaye hakumjua Mungu wala hakuwa na uhusiano na Mungu. Ni sawa si sawa? Hebu sema amina kama unanielewa. Wakristo, Mungu lazima akupashe. Kuna aina tofauti tofauti za maombi Mungu ameziweka wewe ili uweze kutembea vizuri kwenye ulimwengu huu na kupata ushindi. Jenga uhusiano wako na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atakupasha. Kwa mfano maombi ya vita. Sema maombi ya vita. Maombi ya vita utaona kwenye ulimwengu wako wa roho ama ulimwengu wako wa ndoto. Unapolala utaujua ulimwengu wako wa roho. Kama umekaa vizuri utajua, wewe ni shahidi. Kama umekaa vibaya wewe utaujua. Hebu sema amina. Mzee wa kanisa aliyemaliza kushuhudia punde tu alikuwa anasema, wakati naondoka kwenda nchi za nje kihuduma, wakati nimeondoka shetani akamwambia tutaanza na wewe kwa roho ya mauti. Angalia, shetani huwa anaongea na wanadamu kwenye ulimwengu wa roho, ama Mungu pia anaongea na watu wake kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa kitu nasema? Yesu alipofunga siku 40 aliona njaa. Shetani au mjaribu alikuja kumjaribu Yesu. Aliongea naye au haongei naye? Sikiliza, mzee wa kanisa anasema, anaambiwa tutakuangusha kwa pressure, tutakuangusha sijui kwa mauti. Si umesikia hicho? Lakini na yeye akawa anafanyaje? Anakataa, anamjibu sitaanguka. Na ndio maana pamoja na mapito yote leo yuko salama. Sikiliza, Mungu anapokupa tahadhari ya kukuambia kuna jambo fulani, ombeni kwa sababu ya jambo fulani. Sikiliza, unaweza ukapata ushindi kwenye ulimwengu wa roho, lakini ili Mungu asionekane ni mwongo, lazima mambo hayo yatokee kwa baadhi yenu, yawasumbue, ili julikane neno la Mungu aliyosema ni amina na kweli. Hebu sema amina kama unanielewa. Kama Mungu anasema kwenye madhabahu kitu fulani, kaeni maombi, mkakaa maombi, alafu asitokee hata mmojawapo ambao kile alichosema kimemsumbua ama kimetokea, Mungu hajasema. Mungu akisema, hata kama tukifai tukasema hakika shetani hutaweza, na kweli hataweza, lakini mtaona atawachafua chafua hata macho kidogo, ili julikane ase, kama tusingekaa kumtii Mungu aliyesema, huenda tungeangamia, lakini kwa kuwa Mungu alisema, Mungu ametulinda. Hapo Mungu anapata utukufu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Kwa hiyo kuna maombi ya vita. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya sura 29 mstari wa 7 na wa 8, ningepata mtu wa kusoma haraka ningefurahi sana. Isaya sura ya 29, soma mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi, kwa kuwa nimefika. Na wingi wa mataifa wapiganao na Arieli, wote wapiganao naye na ngome yake, nao wamuudhio watakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Ya utakuwa kama ndoto na maono ya usiku. Yanakuwaje? Angalia mstari wa 8. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani hivyo. Angalia mstari unaofuata. Ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Maana yake waletao vita juu ya kanisa. Tunaona sawa? Umeona sawa hapo? Umeona neno linavyosema? Kuna kuota ndoto ambazo Mungu anakujulisha kuna vita. Wewe hujaonaga unaota una fedha nyingi, na kadri unavyopata fedha nyingi kwenye ndoto, ukiamka moyo wako unakosa amani ama una furaha, lakini kwanza kila kitu ndio kinakufa. Lakini uliota ndoto. Kuna mtu mwingine anaota ndoto zinatokea. Kuna mtu mwingine anaota ndoto hazitokei. Ukishaona namna hiyo, elewa kuna vita. Sema kuna vita juu ya uchumi wako. Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo Mungu anaweza kukujulisha kwa ndoto ama kwa maono ama kwenye moyo wako. Hebu sema kwenye moyo wako. Umeona neno la mwisho anasema wapatao vita juu ya Sayuni. Angalia Yeremia. Yeremia sura ya 4 mstari wa 19. Mtima wangu, mtima wangu naumwa katika moyo wangu wa ndani.
Angalia, huyu mtu anafundishwa na Mungu juu ya vita vya kiroho, anasikiaje? Mungu anaileta kwenye moyo, sema kwenye roho ya mtu. Anasema mtima wangu, mtima unaumwa katika moyo wangu wa ndani, moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza. Kwa nini? Kwa sababu nimesikia, nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. Sema mshindo wa vita. Mungu akitaka kusema kwa lugha ya kirahisi kibinadamu, hata kama unatembea barabarani, hata kama uko sokoni, hata kama ofisini, hata kama uko kwenye shamba lako, uko kwenye barabara, uko safarini, utaona ghafla moyo wako unajaa vita. Alafu hata hujui na asubuhi uliamka salama. Lakini kadri unavyoendelea ndivyo moyo wako unakosa amani. Unasikia kama kitu kinakuumiza. Ukiona namna hiyo, haujasikia sauti, haujapewa mstari wa Biblia, lakini Mungu anakupa ishara ya nini? Ya vita. Sasa hiyo usianze kuomboleza, usianze kumshukuru Mungu. Hapo Mungu anataka uvae silaha zote za Mungu sawasawa na kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Maana yake vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana saa ya uovu. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tunaenda sawa? Unapoona mshindo wa vita namna hiyo, unatembea huko mwenyewe au uko kwenye machungani ama uko shambani ama uko barabarani. Sikiliza, usingoje kusema nikifika ndio nikaombe. Maana vita ni ya saa ile ile, na Mungu anataka upigane vita mpaka upate ushindi saa ile ile. Unanielewa kanisa? Sasa unapiganaje? Anza, kwa sababu unajua kitu gani kinasumbua, kinasukuma. Unainuka, unaanza maombi. Shetani anasikiaga kuliko simu zote ambazo unaweza ukapigiwa nje ya nchi. Ukianza tu katika jina la Yesu Kristo, Bwana nakushukuru maana umenijulisha hapa kuna vita. Unaanza kupambana. Kadri unavyoendelea kupambana, unaona ufahamu wa moyo wako unaanza kuvutwa namna kupambana na ile vita. Unaanza kuangusha kila majeshi yaliyojipanga kwenye ulimwengu wa roho, iwe kwako kwenye mwili wako, iwe kwenye familia yako, iwe ni kitu chochote, unapigana vita. Unapopigana hiyo vita, baada ya muda unaona kama hiyo wingu linaondoka, unaona amani inaanza kuja, furaha inaanza kuja. Baada ya muda unaweza ukakutana na mtu mkasemezana maneno mawili matatu, alafu ghafla ukajikuta umesahau kwamba ulikuwa unapigana vita. Maana yake vita vimeisha. Unamshukuru Bwana. Hebu sema amina. Maana saa hiyo vita ilikuwa ni ya saa ile ile. Sikiliza, unapoacha kusema taomba baadaye, sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Unapopiga vita, wao wanapanda mapando. Kwa hiyo kwa sababu hujayajibu, kwa sababu hujapigana, basi matokeo yake we nenda omba baadaye, lakini hutaona ukishinda, kwa sababu tayari yameshapandwa. Mpaka baadaye ndio uanze kuomba rehema, uanze kunyenyekea. Unamwambia Mungu, sijui ni wapi nimekosea. Mungu anakuambia ulikosea nilipokuletea vita, kukuambia kuna vita, hukupigana. Na kwa sababu hujapigana, malaika wangu walishindwa kupigana upande wako, ndio maana vita vimekuwepo. Kwa hiyo mpaka uje ufundishwe maombi ya kunyenyekea, ndipo Mungu aingilie kati kuondoa hiyo vita, sio leo. Na shetani atakufunga huko usielewe, unabaki kusema kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu ambacho kinaharibu biashara yangu, kinaharibu kazi yangu. Shetani ametulia na Mungu ametulia, sema utatumia silaha nyingi hautafanikiwa, kwa sababu wewe ulifunguaga mlango. Mungu alipokujulisha ya kwamba kuna vita, wewe hukuchukua action, hukuchukua hatua, na kwa sababu hiyo vita vile haviwezi kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vitaondoka tu utakaponyenyekea na kumwambia Baba, ninatubu mbele zako na nyenyekea. Yamkini kuna mlango niliacha, na Mungu anakuambia hapo nakuja sawa sawa, maana kuna saa nilikuambia, nilikuletea mshindo wa vita, moyo wako ukawa unauma, ukaona matukio kama mabaya yanakuja kwako, hukuchukua action, hukuchukua hatua, na hiyo mlango huko ulifunga. Kwa sababu hiyo hauhitaji kufanya vita, maana ulipitwa na huo wakati. Unahitaji kufanya nini? Kuomboleza na kunyenyekea. Ndipo Mungu asema sasa nitainuka, maana umejitambua. Hebu sema amina kama unaelewa kanisa. Unaelewa kitu nasema? Lakini asilimia kubwa sana watu wanafanyaga vita vya kiroho.
Siku ile tunachekeshana, hata sasa umeme ukikata pap unasikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa umeme wa TANESCO umekatika, unasema kwa jina la Yesu, hapo shetani ametoka wapi jamani? Watu labda wana matengenezo yao huko, wanaweka, wanabadilisha transformer, wanabadilisha labda mita, wanafanya kitu kingine, labda wanabadilisha nguzo. Sasa umekatika pap, unaanza kusema kwa jina la Yesu. Na umeme ukija unasema asante Yesu. Yesu anakuambia mimi saa ngapi na TANESCO? Hebu sema amen. Kuna kitu unaelewa? Kuna kitu unaelewa kidogo? Sio saa yote utafanya maombi ya vita, na sio saa zote utakuwa unamshukuru Mungu. Neno maombi, kuna saa ya kumshukuru Mungu. Sema kuna saa ya kumshukuru Mungu. Utaona kwenye moyo wako, my God, utaona kwenye roho yako. Ukishamaliza vita, ngoja nisome neno hili, unaweza kuelewa. Isaya 62 mstari wa 10 kama sikosei. Inasema hivi, asante Bwana. Piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni, tutieni barabarani, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Hawa ni maintercessor, ni waombaji, ni kanisa. Utaona kwenye ulimwengu wako wa ndoto, unakutana na beria, unakutana na vitu vizito vinakuzuia. Sasa mwingine anaamka anamwambia Mungu sema na mimi, aseme nini? Unaona unapambana na vitu vigumu. Kuna kitu unanielewa? Mungu anasema piteni, piteni, ondoeni mawe yake, twekeni bendera ili mfanye nini jamani? Mungu atusaidie. Piteni, piteni katika malango, tengenezeni njia ya watu. Saa ingine unaweza ukaletewa tatizo la mtu na Mungu anakuonyesha kabisa mahali anapita, adui amekusudia kufanya nini kwake. Sasa Mungu anapokuletea namna hii, maana yake moja, anataka kukupima wewe. Sema kunipima mimi, kuona wewe utakuwa mwaminifu. Sijui kama unanielewa. Kuna kitu unanielewa? Nilikuwa tunasoma mstari wa 10, si ndio? Inasema hivi, piteni piteni katika malango, tengenezeni njia ya watu, tutieni tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Twekeni bendera, manake pigana upate ushindi, bendera iinuliwe. Mahali popote kwenye bendera unapoota unaona bendera, manake tayari maombi yako yabadilike, sio ya vita tena, ni ushindi. Unapaswa kumshukuru Mungu. Unaona bendera inapepea pa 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 pa. Au umepanda mlima mrefu ukajikuta uko juu ya kilele. Ni baadhi ya lugha za Mungu anayeweza kusema na wewe. Unaenda sawa? Unaenda sawa? Ama saa nyingine mtu anakuletea anaambia fulani anapita kwenye hii au anazungukwa na roho hii. Mungu saa hiyo anakupima, anataka kuona wewe utaweza kufanya kazi pamoja na Mungu. Sasa watu wengine wanaambiwa hivi, anaanza kumwombea, anajua kabisa mtu anapita kwenye kitu fulani ama mtoto wa fulani anapita kitu fulani. Badala kuomba unaenda kueneza maneno. Jamani, siku hizi hata Mungu amenifunulia kabisa, mtoto wa fulani sio mtu, sio mtu, ni mnyama. Ana tabia mbaya kabisa, nimeona ana roho fulani, Mungu ameniambia. Kumbe ilikuwa ni kipimo chako ili we kuizuia ile roho uingie kwenye maombi. Tunaenda sawa? Na unapoomba kuharibu hiyo roho unanyamaza kimya. Hata ukikutana naye, usimwambie. Siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawaonyesha agano lake. Mungu anaanzaga namna hii. Nani ambaye ni mwaminifu? Ambaye ombea boma fulani, anakuonyesha boma fulani ambayo limezungukwa na giza, limesumbuliwa na watu fulani, limesumbuliwa na ufalme fulani. Mungu anakuletea kwako usiku, na unaamka na unaelewa. Unapaswa kuomba kwa uaminifu, kusambaratisha hiyo roho mpaka unaona ushindi. Alafu wale watu wanakuja hapa kanisani wanaanza kusema Bwana asifiwe, jamani, kweli nilikuwa nimepitia hili na lile na lile, lakini nimemuona Mungu. Kumbe wewe Mungu alikutumia, unanyamaza kimya, basi unabaki kumwambia Baba, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa kuleta ukombozi juu ya watu hawa. Wewe unanyamaza na Mungu aonaye sirini, wewe chombo ulichokutumia, Mungu anakukweza wewe. Unakuta Mungu anayajibu mambo yako kuliko ya kwake, kwa sababu umekuwa mtumwa mwaminifu. Hebu sema amina. Ambapo watu wengi imekuwa ni shida. Angalia watu wengi, Mungu anapoachilia vipawa na karama huwa anamimina, anavimimina kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya watu, lakini vinapoanza kufanya kazi adui anavielewa kwa haraka. Ndio maana alimwendea Eva akamwambia, eti Mungu amesemaje?
Alijua hapa kuna kitu kimeachiliwa, hapa kuna sauti ya Mungu. Anataka tu kujua ili atengeneze mbinu mbadala. Watu wengi waliokamatwa ni wale ambao waliyasema mambo ya sirini ambayo Mungu aliwapa kabla ya wakati wake. Subiri kila jambo na wakati wako. Hebu sema amina. Hebu sema amina kama unanielewa. Na kwa sababu hiyo, hebu sema na kwa sababu hiyo, maombi ya shukurani. Sema maombi ya shukurani. Ndio, naenda haraka kidogo. Maombi ya shukurani. Ndio maana hata ya vita, hata mistari iko mingi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 8 na wa 9 anasema shetani kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu afanyeje? Ameze. Mstari wa 9a anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Katika imani. Maana yake hiyo ni maombi ya vita. Unaona shetani anataka kurarua, unaona nyoka anakufuata, unaona vichaa, unaona watu waliokufa wanakufuata. Unaota watu wanakusemesha waliokufa. Maanake hiyo ni ishara unafuatiliwa na nguvu za mauti. Wanatengeneza mauti. Sasa nini cha kufanya? Wewe cha kufanya ukiamka, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Unapompinga sio maombi ya shukurani, ni maombi ya vita. Na mimi nataka nikwambie, huo unaomba mpaka usikie ushindi ndani ya roho yako. Watu wanasema kumtumikia Mungu ni ngumu. Sio ngumu. Wewe kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Watu wengine wanaomba, nasikia bado kuna vita, anaahirisha. Unaenda wapi? Una siku zako duniani wewe? Mwenye Mungu ndio anakupa vita hivyo ili ushinde, siku zako ziwe nyingi. Unanielewa? Lazima mtu mmoja ajitoe dhabihu. Anasema hivi, Mungu anaangalia mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Sasa Mungu anakushirikisha vita, wewe unalegea. Iwe ni saa 8 usiku, iwe ni safarini, iwe ni usiku, iwe ni wapi, omba, omba mpaka hiyo vitu unaisikia imeondoka kwenye moyo. Omba kwa lugha yako, omba kwa Kiswahili, omba kwa lugha unayejua, omba kwa kabila lako, omba, fanya vita. Unasikia vita, fanya vita mpaka hiyo unaona hiyo kitu kama vile jiwe linaondoka. Linapoondoka namna hii, unajua kwenye ulimwengu wa roho tayari. Hata kama hujasikia tayari, unasikia roho yako inakupa amani, inakutiki ndani, jua ni tayari. Mtu wa namna hiyo ataheshimiwa sana na Mungu. Na baadaye ndio utajua asema, ndio maana Mungu aliniletea vita hii. Saa hiyo naona matokeo ambayo hayana nguvu tena. Tunaenda sawa? Mwambie mwenzako hizi ni siri za wana wa Mungu wanaotembea na Mungu. Mwambie mwenzako maombi ya shukurani. Maombi ya shukurani yanawakilisha mahali ulipotolewa. Ama Mungu amejibu maombi yako, ama umepata kitu fulani. Haya ni maombi ya nini ndugu zangu? Ya shukurani. Ndio maana ukisoma Zaburi 50 mstari wa 23 huwa inaeleza, inasema hivi. Zaburi ya 50 mstari wa 23, Biblia inaeleza, inasema hivi. Huo ni mstari wa mwisho kabisa. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye utengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wake. Nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Atoaye dhabihu za nini jamani? Za shukurani. Mungu amekutendea jambo, unapaswa cha kwanza kabla hujainua sadaka kuja madhabahuni, unatakiwa uwe na maombi ya shukurani. Maombi ni sadaka maalum sana, maana yanatoka kwenye moyo kumweleza Mungu kile alichokutendea. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa cha kwanza kabla hujaja madhabahuni au hujaenda madhabahuni, cha kwanza unafanya maombi ya nini? Ya shukurani. Ndio maana ukiangalia hata Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 15. Wakorinto wa pili sasa sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikaongezwe sana. Kwa hao walio wengi shukurani izidishwe. Kwa hao walio wengi shukurani izidishwe, na Mungu atukuzwe. Shukurani izidishwe na Mungu afanyaje? Haya ni maombi yanayoonyesha watu hawa kuna kitu wametendewa, kuna kitu wamejibiwa. Sasa unakaa maombi yako, iwe ni kanisa, iwe ni wewe binafsi, mshirika au mtakatifu au mtumishi, unamshukuru Mungu kwa kuwa amejibu. Tunaenda sawa eh? Unamshukuru kwa kini jamani? Kwa kinywa. Hebu sema kwa kinywa.
Hosea sura ya 14 anasema hivi mstari wa pili. Hosea sura ya 14 mstari wa pili. Uone kwa nini Mungu anataka kwanza hicho. Mungu haangalii kwanza kukimbilia sadaka, my friend. Mungu anaangalia moyo wako kwanza ufanye ibada ya kumshukuru kwa maombi. Hebu sema amina. Hebu sema amina. Hosea. Twende kwa Hosea sura ya 14 mstari wa pili. Angalia. Chukueni maneno pamoja nanyi. Angalia. Chukueni nini? Maneno pamoja nanyi, mrudieni Bwana, mkamwambie ondoa uovu juu yote, maovu yote, uyatakabali yaliyo mema. Sasa hapo ungesema hivi, chukueni maneno ya maombi pamoja nanyi, mkamrudie Bwana kwa kumshukuru, uyatakabali yaliyo mema. Kwa hivyo ndivyo utakavyotoa, hebu sema ndivyo utakavyotoa sadaka za midomo yetu kana kwamba ni ng'ombe. Umeona hili neno lilivyoandikwa? Ndivyo utakavyotoa sadaka ya midomo yetu kana kwamba ni nini? Angalia, ng'ombe wanauzwa milioni 1 Tanzania shillings. Milioni 1. Wengine 800,000. Ng'ombe wadogo labda 500,000 au 700,000. Mungu anakuambia ungebeba huyo ng'ombe ama thamani hiyo fedha kuileta madhabahuni kuja kunishukuru. Kabla ya hapo chukua maneno kwenye mdomo wako, anza kwenda kumshukuru Mungu kwa maombi, ukimuonyesha kile alichokutendea, alichokujibu. Baada ya kumshukuru kwa kina kutoka kwenye moyo, ndiposa hatua ya mwisho tusome neno la Bwana. Zaburi sura ya 9. Zaburi sura ya 9. Hapo umeelewa? Anasema ndivyo mtakavyotoa sadaka. Unaona? Lakini hujatoa. Anasema ndivyo utakavyotoa sadaka ya midomo. Midomo nini? Maana yake si ya maombi. Sijui kama mtu ananielewa hapa. Wewe sinzia, mimi nimalize hii alafu wewe nenda. Baada ya Mungu anapokujibu usipo nani, unakuja usema lakini hii alinijibu, mbona limetokea hii tena? Kwa sababu wewe hukufuata utaratibu. Asikie na afahamu. Usifikiri nitakaa na wewe milele. Mimi nimeinuliwa mbele yako kukupa yale ambayo Mungu anaachilia ndani yangu yawe faida yako na kizazi chako. Unanielewa kitu nasema? Maana wengine wanajua kesho watanikuta, kesho kutwa wananikuta. Sikiliza, hata kama utanikuta nitapewa package nyingine na nitakuwa nimepita hilo daraja. Wewe unayeachwa nyuma itakuwa shauri yako, nitakufanyeje? Maana mtu mwingine anasema mtu ameshaisha sasa amalize nusu saa. Na kweli mimi namaliza naondoka. Mwenye kupata faida na hasara ni nani? Nimepewa kitu kwa ajili yako. Wewe usipoking'ang'ania mimi nitakufanyaje? Hata kama ni mtoto wangu niliyokuzaa, nitakufundisha, usiposhika basi. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, maanake wale wanaosikia na kuyatendea kazi. Maanake ni kanisa limeahidiwa baraka. Sikiliza my friend, hata kama hawataki, wewe ni milionea, wewe ni tajiri. Unanielewa? Na hakuna mtu atakushika. Na ukianza kuinuliwa utaona huku mbungo, utaona mbu, utaona mosquito wanavyopiga kelele. Hao waliokoka sema siku hizi amebarikiwa hata ametusahau. Kwani ulikuwa umpeleke wapi? Kwa hiyo mlikubaliana ukibarikiwa ndio wabebe wote. Wabebwe na Mungu. Kila mtu afuate njia yake. Unanielewa kitu nasema? Watu wengi wanapobarikiwa wamekula gharama, alafu wengine pembeni ambao Mungu hajawakusudia, hawa watu wanaingiwa na aibu, wasema nisipomsaidia wataelewaje? Wanakusaidia, wanaharibu njia ya mfumo wa baraka zako, maana hujawasaidia kwa uongozi wa Mungu. Ghafla unaharibika. Ukishaharibika wanaanza kusema alijifanya anazo, leo yuko wapi? Wewe hujajua wanadamu nini? Wewe songa mbele kama Mungu anavyotaka. Akikwambia wasaidie, wasaidie. Akikwambia nyamaza, nyamaza. Maana wao ni mali ya Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Sema amina. Wanafikiri Sumbe asingekomaa kumsikiliza Mungu. Wanafikiri nilivutwa na mambo mangapi nyuma? Wakanisingizia kila kitu. Wakakuta nimeweka gumegume kichwa changu naangalia kule mbele. Wakanivuta, wakanitukana, mimi nasonga huko mbele. Saa ninapimwa, wanasema huyu ni maskini. Siku moja mtu mmoja ametoa nyumba mjini, sema nyumba mjini. Kipindi hiyo sina nyumba, napangisha.
Tena hapo karibu kota zile za ICC. Mtu mmoja mkubwa wa serikali kipindi cha nyuma hapa mkoani, ana nyumba zake hapa. Alafu amekuja, alikuwa ana attend KCMC. Ana sehemu zote za siri zimekufa zaidi ya miaka 5. Ana ndoa nzuri lakini anaiangalia kwa macho, anaifaidi tu kwa macho. Mke wake naye ametoka kitu kama fungus, ana majitu yametoka kama malengelenge hivi. Anatembea kwa kwenda hivi. Wote wana mateso. Mume amekufa zaidi ya miaka 5, mke naye ameharibika hivyo. Na wote ni watumishi na wana pesa. Wakaja kwangu, mtu mmoja akawaleta naye wa serikali. Akasema tuombee. Kipindi na kanisa kadogo tu. Nikamwambia nitawaombea labda waje kesho. Nikaacha kitanda changu na mke wangu, mimi nikaenda kanisani. Ninalia kwa ajili ya roho ya mtu huyo. Nikamwambia Mungu, huyu mtu amekosa wapi? Mtu huyu ana shida hii. Na ni watu wazima, kipindi ni watu wakubwa kuliko hata umri wangu. Watu wazima sana. Na hawajapata mtoto. Hawajapata mtoto. Wana mali, wana kila kitu, lakini hawana mtoto. Wanasema basi hata mtoto sisi hatuna shida, tutatunza hata wao wengine, lakini Mungu atuponye basi. Unanielewa? Kuna vitu nisingeweza kusema lakini navisema. Mimi sijaitwa kusimama kwa maslahi. Mimi nimeitwa kusimama kwa ajili ya kusikia Mungu juu ya roho za watu. Unanielewa kitu nasema? Kwa mimi naacha kitanda changu, vitanda vyangu na yani mambo yanapotokea mimi naachaga vitanda na mama namwacha huko huko. Unapambana. Mungu anakuambia pambana na roho fulani. Kwao wana roho hii. Kwao kuna halali huu. Unalia. Wao wamelala. Wanasema mtumishi tumekushirikisha. Ingekuwa we unawekea mikono tu, tumwamini Bwana. Amekwambiaje? Umwamini amekwambiaje? Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wewe umesikia au umesoma maandiko? Mungu bado anaongea hata sasa. Usiaminishe tu watu, tuamini tu. Umeamini nini? Biblia inasema imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia. Na hata Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika. Wewe una hakika gani kwamba Mungu anazungumza na wewe? Kama una uhakika, usiaminishe watu kitu ambacho hakipo, hawezi akatokezea mwenyewe. Tutajenga dini zetu lakini yeye hatokezei kwa sababu hujamsikia. Kwani kalia mbele za Mungu siku kucha, karibu na asubuhi ndio Mungu ananisemesha. Anambia nitakupa kibali utawaombea. Nikamwambia niwaombeje? Ananifundisha na namna kuwaombea. Akaniambia usiwaguse, maana kiwango chako nawe bado nakufundisha. Ukiwagusa utapambana na kitu kigumu. Waombe kwa mbali, alafu waeleze. Nikawaeleza. Baada ya kuomba nikamwambia sasa ninyi nendeni nyumbani. Hakukutokea hata ishara ya mtu kudondoka. Naweza sema wakidondokaga ndio. Mungu sikiliza, unaweza ukadondoka my friend au hujadondoka. Neno kama limepita mzee linajibu. Unanielewa kitu nasema? Mungu aliumba mbingu na nchi na kila kitu anachoona alisema tu. Kwa hiyo mimi nakaja nikawaambia chanzo cha matatizo yao na adui alipataje nafasi. Nikamwambia sasa Mungu kwa rehema zake, nendeni mtaona kuanzia usiku wa leo na kesho, ndani ya siku mbili mtaona. Kweli mtumishi? Nikamwambia ndio, nendeni. Walitamani hata wanisogelee niwaguse, nikakataa. Nikamwambia ndio. Sasa wanaanza kunipa mkono. Nikamwambia nendeni tu. Yaani ijulikane kwamba hata nimemgusa bado. Nikamwambia nendeni watumishi wa Mungu, hamna shida, nendeni. Wakaenda. Sema wakaenda. Wakati wamelala usiku, mwanaume ananiambia, huyu baba mtu mkubwa wa heshima zake, anaota ndoto. Sema anaota ndoto. Mungu akamjia kwa ndoto kama Ibrahim. Anaota ndoto, anaenda haja ndogo uani kwake, anakojoa. Anaota, anasema yule mtu jina lake. So, umenielewa? Jina lake, anakojoa, arudi mahali pake. Anaendelea kunyoosha.
Anaota hivyo. Kuja kushtuka kwenye usingizi anakuta vile vile. Mnanielewa? Itoshe tu kunielewa. Nakwambia kwa sababu kuna kitu nataka niunganishe uelewe. Sikiliza. Baada ya kuota hivyo akamwamsha mke wake. Akamwambia hapa Regional Commissioner tayari. Lakini sasa mazoezi hayawezi kuendelea kwa sababu mwenzake ana taabu. Lakini yeye wa miaka 5 angalau ta. Sasa cha kufanya wakaanza kumshukuru nani? Mungu. Sasa mwenzake ananiambia mimi nitashukuruje? Anambia shukuru kwa niaba yangu kama Mungu. Mtumishi alisemaje? Mungu anaangaliaga neno lake. Ndio maana Mungu kama hajasema usiseme. Akisema sema. Hiyo ndio dawa. Hiyo ndio kuishi miaka mingi. Lakini ukajipigia unasema Mungu amesema, Mungu amesema. Kama hajasema, angalia siku zako za kuishi miaka mingapi iko mbele? Iko mingapi? Si mingi. Itakuwa aibu maana atanyamaza. Utatokezea wapi? Hao watu nao waona kesho hutawaona tena. Watu ni wa ajabu, ni wa Mungu. Wewe kama unabisha nenda muulize Yohana Mbatizaji. Yesu alipoinuliwa wa Yohana wakaondoka. Wanaenda kwa Yesu. Utalaumu, utalaani. Mungu ameweka namna hiyo. Kwa hiyo ili watu wasiondoke, msikilize nani? Hivyo hivyo ndipo Yesu atawafanya wakae. Ndipo watapata utoshelevu wao. Ndipo wakikosea Mungu atawaonya, maana ni mali yake, ni kundi lake. Wewe ni kundi la Mungu aliye hai. Kwa hiyo asubuhi wakanipigia simu, Bwana iko tayari hivi na hivi. Nikamwambia nyie endeleeni kumshukuru Mungu. Wakataka kuja, nikamwambia msije, maana mwenzetu bado, mwenzangu bado. Nikamwambia sawa, endelea. Asubuhi, maana walinipigia saa 11 asubuhi. Asubuhi saa 12 mama anajiandaa kwenda kuoga bafuni na huko ili ajiandae aende kazini. Anachuchumaa huko afanya anavyotaka, ile kitu ikadondoka pu kama linyama likaondoka hapo. Sitakaa nisahau huo muujiza. Likiwa ni kitu cha ajabu sana. Akapiga kelele kwenye nyumba yao, mume wangu, Akasema amevamiwa nini? Ambia njoo angalia, sikiliza, si tunakuaga na aibu kwa sababu uko salama. Wewe uuliza mtu yote mwenye mapito. Sikiliza, ukiwa na shida mahali hata kama ni pabaya, hutamwogopa mtu. Shida haina adabu. Akamwambia mume wake njoo, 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 fungua mlango. Akafungua mlango. Nini? Akamwambia unaona kitu nimetoa hii? Linyama la ajabu. Lilikuwa limeng'ang'aniaga miaka yote mitatu, vipi sijui. Mume wake alikufaje miaka 5? I don't know. Lakini Mungu akaingilia kati kwa sababu alisema mtamuona. Nikasema neno lake. Huo nasema neno la Mungu. Mungu hathibitishi maandiko mpaka Mungu aseme upya juu ya maandiko, ndipo linakuwa neno lililo hai, linakuwa rema. Ndio linaweza likaumba, ndio linaweza kumtoa mtu kwenye matatizo, ndio linaweza kumfungulia mtu njia. Bwana asifiwe. Kutoka hapo ndipo wakamshukuru Mungu kwa kilio, ndoa ikapona. Baada hapo wakaja kama watu wametoka honeymoon, wanakuja kwa Sumbe sasa. Nikamwambia njooni, mimi niko hapa. Sasa kinachofuata ni hichi hapa. Wamechukua maneno kwenye vinywa vyao kana kwamba ni ng'ombe, wakamshukuru nani? Sasa namba B yake ndio hiyo, wanakuja na sadaka. Sema wanakuja na sadaka. Sema Zaburi sura ya 9. Ndio. Zaburi sura ya ngapi?
Ya 9. Zaburi sura ya 9 inasemaje? Mstari ule wa kwanza, wana wa Mungu. Zaburi sura ya 9 mstari wa kwanza inasema hivi: nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Huu ni ushuhuda, sio ushuhuda? Ehe. Ameshamshukuru kwa moyo, kwa maombi. Sasa anainuka sasa akiwa na ile sadaka ambayo Mungu anamuongoza. Anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako ya ajabu. Mstari wa pili anasema nitafurahi na kushangilia. Nitakushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Saa hiyo ndio anadhihirisha, jamani, Mungu amenitendea hivi na hivi, kama mabinti zetu ambao walifanyiwa hapa na tukaimba wimbo. Sasa hayo ni madhihirisho. Kwanza Mungu amepokea utukufu wakati wa kinywa chako kutambua yeye amefanya ukiwa sirini, amejibu, lafu ndipo na sisi wote tunakuja kumwambia Baba tunakushukuru. Maana yake nini hatua hizi? Maana yake ili kusiwepo na kisasi ama malipizi. Sikiliza, sio kila mtu anaenda kanisani ni mzuri, wengine wana roho za kiajenti. Ile wewe unashuhudia anasema basi isifike, basi hiyo nyumba tunaifunga, basi yuko huko huko kanisani na hajafunguliwa. Nataka nikwambie, ukifanya hatua hizo, ukija kumshukuru Mungu sasa kwa sadaka, sikiliza, hata wakitamka wanakuta ukuta wa Mungu umeshakuwekea. Hebu sema amina. Haleluya. Na la mwisho, ndio maana akasema kuna maombi ya maombolezo. Unakumbuka sura ya 9 Yeremia, wakati ambapo Yeremia Mungu anasema waiteni wanawake wastadi wanaojua kuomboleza, waje waomboleze, maana mauti imepanda madirishani, inataka kuua vijana wetu. Angalia, Mungu anamfunulia juu ya mauti inataka kuua, lakini kwa nini anamwambia watu waje waomboleze, waje wanyenyekee, waje walie? Kwa nini wasichukue mamlaka ya jina la Yesu kuharibu? Yamkini kuna mlango, kama unakumbuka nilivyoanza, yamkini kuna mlango mliufungua mkakosea, maadui wakapata nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo bila wewe kujua umempa ibilisi nafasi. Sasa malango yamejipanga, mauti imekuja. Unakumbuka mtu mmoja anaitwa Hezekia, aliugua miaka mingi na baadaye alitaka kufa. Mungu akamtuma Isaya, na baada ya kumtuma Isaya akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, hutapona utakufa. Isaya alipotoka tu nabii akamlilia nani? Ezekieli akamlilia nani? Mungu. Akamrudisha tena nabii, akamwambia angalia, mtu wangu amejinyenyekesha, nenda mwambie nimemwongezea, nimemponya, nimemwongezea na miaka mingapi? 15. Na baada ya hapo, angalia roho ya kisasi. Baada ya hapo wanakuja wafalme wengine kuja kumsalimia, wanamwambia bwana, tulisikia habari zako, wewe ni mtu mzuri sana, Mungu amekuponya, ndio, Mungu akubariki bwana, hatukupata nafasi wakati unaumwa, lakini sasa tumekuja kukuona. Akaona upendo, akaletewa vitu, vyakula, zawadi na nini, kwa sababu amepona. Sasa na yeye akawaamini watu haraka bila kumsikiliza Mungu, akawachukua, anza kuonyesha hazina. Anaonyesha hazina za nchi, mahali ameziweka sirini, mahali hipo. Alipoondoka tu kuwasindikiza, Isaya nabii akaja akamwambia, watu gani wamekuja kwako? Akasema rafiki zangu wametoka kule, wafalme wengine wamekuja kuniona kwa sababu nilikuwa ni mgonjwa. Akamwambia sawa, hiyo haina shida, lakini umewaambia juu ya nini? Akamwambia nimeonyesha hazina zangu. Oh, umefanya makosa. Mwakani kama sasa watakuja kukukamata. Wanaenda kujipanga. Inaitwa roho ya nini? Ya kisasi. Kwa hiyo wamkini Biblia inasema usimpe ibilisi nini? Nafasi. Sasa ukiwa umempa ibilisi nafasi bila we kujua, ukajikuta mambo yanatokea na unatumia jina la Yesu na mamlaka hayaondoki, usiendelee kung'ang'ania kupiga tu mamlaka kwa jina la Yesu. Nachukua panga na ua, nachukua na shoka na kata. Kama Mungu hajakuongoza maombi hayo, utafanya kazi ya kuchosha. Nini cha kufanya? Unaingia kwenye rehema. Unanyenyekea. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atawakweza kwa wakati wake. Maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Sikiliza, unaponyenyekea ndipo Mungu anainuka. Anasema sawa, shetani ondoka, kwa sababu mtu huyu amenyenyekea kwangu. Mtu huyu anaungama kwangu. Kwa nini? Hata kama walimkosesha bila yeye kujua, lakini amenyenyekea wapi? Na mimi nataka nikwambie ujumbe huu, maana kuna watu wananifuatilia. Sikiliza, wakati mwingi ulipotaka kuolewa, Ulipotaka kuolewa, ulistruggle muda mrefu bila kupata mchumba. Ulikuja kumpata kwa sauti ya Mungu na ukafanya kwa unyenyekevu, ukampata mchumba, ukaolewa. Lakini leo from nowhere unaona upati ujauzito, upati mimba, na saa nyingine ukipate inaharibika. Kwa nini? Sikiliza, wewe unataka vitu vya shortcut. Wewe unatumia tu jina la Yesu, ninaamuru roho ya kuharibu mimba, roho ya baba. Mbona haitokei? Ndio kwanza. Nini cha kufanya? Nyenyekea kwa Mungu. Nenda omboleza, mwambie Bwana, yamkini kuna mlango. Yamkini nilipoolewa kuna watu walinena maneno magumu, hata basi ameshinda kuolewa, lakini mtoto asipakatie. Usianze kushindana kwa mamlaka, huenda kwa sababu hiyo umepata mlango wa adui. Nini cha kufanya? Nyenyekea, omboleza, mwambie Mungu, hata hapa nisingestahili kama si wewe, na kwa sababu umenifikisha hapa kwenye ndoa hii, kwenye kazi hii, naomba ingilia kati juu ya maadui wanaosimama mbele zangu, nisaidie. Unaponyenyekea na kutubu hapo, sikiliza, ndio namuinua Mungu atoke kwenye maskani yake. Aseme kuna nini mtoto wangu analia hapa? Akiangalia anaona, wale waliowaamini walinena maneno mabaya. Kwenye ndoa yako maajenti walikuja. Wakati unafurahi wao walifunga kitu fulani. Wakati wao unafurahi waliweka zawadi ya tishu, wakifikiri ulienda kufungua na mchumba wako ukashangaa ukakuta ni tishu. Zinafungwa vizuri, kumbe ni tishu. Na wakati mwingine mliitumia ukaharibika. Halafu natumia jina la Yesu. Na wengine wataongozwa na Mungu, utoa sadaka. Sikiliza, saa ya vita ama saa ya kuomboleza, Mungu anaweza kukuambia, mwanangu, kuna vita mbele. Na nifanye nini Mungu? Mungu anambia toa sadaka fulani ili nikushindie vita. Unasema imeandikwa wapi? Nenda muulize mzee Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaomboleza hana uzao. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 15, soma sura nzima. Hana uzao. Eliezeri ndio alikuwa anataka kurithi zile mali. Anamwambia Mungu, mimi nina agano na wewe, lakini huyu mimi naenda zangu, naona nimezeeka. Huyu Eliezeri ambaye amezaliwa kwenye boma langu hapa ndio atakuwa mrithi. Mungu akamwambia huyu hatarithi, ila yule atakayetoka kwenye kiuno chako, lakini nitolee sadaka. Ile sadaka ilikuwa na mambo makuu mawili. Moja ilikuwa kwa ajili Mungu kumthibitisha asije akasahau juu ya uzao wake. Akamwambia hakika kwa sadaka hii nafanya agano na wewe, huyu hatarithi, lakini atakayetoka kwenye kiuno chako atarithi. Na kutoka siku hiyo akabadilisha jina la kutoka Abraham akawa Ibrahim, na akamwambia Sarai mke wake hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Kwa nini alibadilisha? Kwa sababu ya kutoa sadaka. Unapoomboleza kwa yale mambo magumu, ndipo Mungu anashukaga kuja kukufundisha namna ya kutoka. Haleluya! Mungu atakufundisha unapoomboleza, unamwambia Mungu, sina jinsi, sina namna, mauti zimetanda kila mahali, heshima yangu imeharibika, nani atanitetea? Unalia kwenye chumba chako cha ndani rafiki, huku huko kichwa chako karibu na uvungu wa kitanda chako, unalia. Lakini ukitoka umeoga, unaonekana uko smart, lakini umewasiliana na Mungu. Ndipo Mungu ataamua kukuambia yapasayo kama alivyomwambia Ibrahim. Sadaka ile aliitoa Ibrahim, nenda kasoma Mwanzo 15, ilikuwa na mambo mawili, moja juu ya uzao wake na kubadilisha hatima ya majina. Ndio maana Mungu akikujibu, kuna mambo mengine Mungu anakuondolea aibu, yanasimama mambo ya baraka, yanasimama heshima. Ndio maana akamwondolea jina la Abraham na Sarai, wakaitwa Ibrahim na akaitwa Sarai, ukamilifu. Hebu sema amina. Namba mbili, sadaka ile ilikuwa inahusu juu ya vita. Sema vita. Mungu anamwambia uzao wako huu ambao sasa naenda kukupa utakuwa utumwani miaka mia ngapi? Miaka 400. Ni vita, si vita? Kwenda utumwani. Mungu anakuambia unakwenda utumwani. Maana yake anakuambia nakwenda kukuachilia kwa adui ili nikutengeneze.
Sasa nifanyaje? Mungu anakuambia toa sadaka mwanangu, ili ile sadaka niikumbuke inene. Hata watapokupitisha huko hautauawa, nitakulinda, alafu nikutengeneze kama vile kwenye tanuri. Dhahabu haiwezi kuwa dhahabu mpaka ipite kwenye tanuri la moto, moto wa centigrade 100, ambao ukipita huko, ikitoka huko inakuwa ni dhahabu, inakuwa ni chombo kinachofaa. Mungu anakuambia nitakuachilia huko kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya boma lako. Alimwambia Ibrahimu hajamuogopa Mungu. Ni wa Mungu wa Ibrahimu, amefanya agano. Leo ungemwambia kwa nini unaruhusu uzao wangu uende utumwani? Mapenzi yako yafanyike Bwana, si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Yesu alisema hivyo. Aliomba kikombe kiniepuke. Mungu akamwambia nina mawazo zaidi ya wewe unavyofikiri, niruhusu. Akamwambia mapenzi yako yafanyike. Watu wengi hawayataki mapenzi ya Mungu, lakini wanataka watembee na mamlaka ya Mungu. Wanataka wakisema Mungu atokezee. Sikiliza, mpaka utengenezwe, ijulikane dhahabu, asili ya kwenu ishe kabisa. Tabia ya kujipendekeza ishe, tabia ya asili yako iondoke, abaki Mungu ndani yako. Wakimuona mtu hivyo wanamuona Mungu ndani yako, ndipo yale mema yatakuja, my friend. Sio kukimbilia kwa sababu akina fulani mbona wameolewa juzi na wana mimba. Sikiliza, ya kwako inakuja ni nzuri kuliko. Ya kwako inakuja nzuri kuliko. Lakini tengeneza ushuhuda. Haleluya. Hebu sema amina. Mungu anamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400, kisha nitaurudisha hapa. Angalia, hiyo ni mipango ya Mungu. Mipango ya nani? Sikiliza, watu wengi kwenye vita hawamsikilizi Mungu kwenye sadaka. Unapolia na kuomboleza, Mungu anaambia maadui wamejipanga pande zote. Anamwambia Mungu, nitafanya nini? Nitafanya nini? Nitatokaje Baba? Mungu anaambia toa sadaka fulani. Ile sadaka iwe inalia mbele zangu, na mimi majeshi ya malaika wangu wasinyamaze kupigana usiku na mchana. Nenda muulize Abraham. Akatoa hiyo sadaka. Kutoa hiyo sadaka haimaanishi ndio vita vimeisha. Vita vimepangwa miaka 400 ndio uzao urudishwe. Lakini wewe utakwenda salama na baba zako. Nataka nikwambie, ndio maana watu wengi wametenda mema, leo wajukuu zao, watoto wao wanavuna mema. Mungu hasahau. Mungu hatakusahau. Nenda kamsikilize Mungu kwa maombolezo. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akubariki. Nikutakie baraka za Ibrahimu.